Kwa ufupi kabisa, tuzo za Tanzania Digital Awards zilianzishwa mwaka 2020 na lengo kubwa la tuzo za Tanzania Digital Awards kama linavyofahamika ni kuchagiza ubunifu, uvumbuzi, lakini pia na uwajibikaji katika matumizi ya teknolojia za kidigitali katika kuleta maendeleo katika nyanja zote kwenye nchi yetu, nyanja ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na nyanja zote. Vipengele 12 vikubwa, na hivi vipengele lengo lake ni kugusa sekta zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinatumia au zinafanya matumizi ya teknolojia za kidigitali. Kwa hiyo leo msimu wa mwaka 2022 umezinduliwa rasmi kupitia mkutano huu na wanahabari, na uzinduzi unamaanisha kwamba ule mchakato wa kupendekeza watu watakaowania tuzo na taasisi zitakazowania tuzo unaanza rasmi leo tarehe 13, na mchakato utakwenda kwa wiki 2 mpaka 3, watu wakitembelea tovuti yetu ya www.digitalawards.co.tz. Vipengele vikubwa viko 12 kama nilivyosema, lakini katika hivyo vipengele vyote watu wanaweza kupendekeza na watu pia wanaweza wakajipendekeza wao binafsi. Na tuzo hizi mambo yaliyofanyika kuanzia Januari mpaka Disemba.
Tanzania Digital Awards ni tuzo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wananchi na zimewezeshwa pia na wananchi. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha mostly vijana kushiriki kwenye hizi tuzo. Cha kufanya ni kutembelea tovuti yetu digitalawards.co.tz, uta sign up ku create account na kisha ukimaliza utapendekeza ni nani awe nominated kwa ajili ya hiyo award. Asanteni sana.